Naam, HOTBIZ asubuhi mapema mno tumeweka kambi kabisa maeneo fulani hivi ya jiji la Dar es Salaam kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa mpira, mashabiki wa soka kindakindaki, Simba, Yanga na Mungo Coast Azam, na baadhi ya mashabiki wengi sana ambao leo asubuhi wamejazana kwenye vituo vya magazeti kwa ajili ya kujadili mambo mawili matatu, hususan jambo la siku ya jana Young Africa kuzindua chuo kikubwa kabisa, wenyewe wanakuambia Yanga Soka. Yanga Soka inazinduliwa muda si mrefu. Jana walikuwa wanazungumzia mambo mawili matatu, na tupo na moja ya shabiki naye anataka kuzungumzia maendeleo haya ya Young Africa kuhusiana na hicho chuo, hiyo akademi, kuhusiana na masuala mazima ya soka, vipaji vya watoto wetu vinakwenda kuinuliwa na timu kubwa ya hapa Tanzania Yanga. Wewe hilo unaliwekaje sawa? Unalizungumziaje maendeleo hayo?
Maendeleo tunahitaji kutoa vipaji kwa watoto wa Tanzania, lakini sasa kutokana na miundombinu ambayo yani inawekwa na hawa viongozi au wadau wa mpira ni tofauti na vile ambavyo ni tunavyoona sisi, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania asilimia kubwa watu kipato chao ni cha chini, na katika wachezaji wetu wa Kitanzania asilimia kubwa wanatoka kwenye familia ambazo yani hazina uwezo. Bwana. Sasa kwamba Yanga wanasema kwamba wamezindua shule Yanga Soccer School.
Yanga Soccer School.
Sawa, wamezindua hiyo shule, lakini sasa tuangalie kwamba je, hiyo shule wanatafuta vipaji au wanataka wafanye biashara?
Ha? Rudie kidogo.
Wanatafuta vipaji au wanataka kufanya biashara? Kwa sababu gani? Kama wanataka kufanya biashara kwa ada hiyo walioweka ni sawa, kwa sababu wako kibiashara. Lakini kama wanataka kutafuta vipaji Tanzania ya wachezaji watafeli.
Kwa nini watafeli?
Kwa nini watafeli? Kwa sababu wachezaji wa Kitanzania asilimia kubwa familia zao tunaweza tukasema yani za kimaskini. Uwezo wa kulipa ada hiyo walioweka karibuni 600,000, yani kiingilio 600,000, ada kila mwezi 400,000 wa Tanzania. Yani kwamba ulipe kwa mwezi 400,000 sio kweli. Hapo tutakuwa tunaongopeana.
Unataka kumaanisha kwa hapo Yanga watakuwa wamefeli
Kwa hapo Yanga atakuwa wamefeli. Hii narudia tena, kwa hapo Yanga watakuwa wamefeli.
kwa sababu ya kipato cha
Kwa sababu ya kipato cha Watanzania ni cha hali ya chini, na wachezaji wetu asilimia kubwa wametoka kwenye familia ya kimaskini, tunasema hivyo. Wewe huwezi leo, labda nikikuuliza swali ndugu mwandishi, hapo Yanga hapo timu yao ya Young Africans, kama utanitajia wachezaji ambao wametoka kwenye familia bora ambayo zina uwezo japokuwa watano tu, yaani uniambie wale hawa wametoka kwenye familia bora ya kitajiri, wewe unitajie.
na ndio maana wameanzisha kitu kama hichi, kwa maana kuona kwamba vipaji vipo vingi na hawajui viende wapi. Kwa hiyo Yanga wameanzisha fursa kama hii ili mradi vipaji hivyo ambavyo havipatikani kwa urahisi basi viende pale Yanga kwa ajili ya kwenda kukuza.
Sasa mfumo wao ni tofauti, kwa sababu hata hawa Azam wao wameanzisha hiyo muda mrefu tu, sawa bwana, wana academy wale, sawa. Kama wana academy manake wao hawakusema kwamba yani mtu ampeleke mtoto wake pale mwenye kipaji, sio kweli. Azam tulikuwa tunaona wanatembea mitaani kuangalia watoto wenye vipaji, sijui umenielewa. Wakiona kwamba huyu mtoto ana kipaji wanamchukua, sawa. Baadaye wanapata programu yao mpaka kwa wazazi wao, sijui umenielewa. Hata kama wazazi wao hawana uwezo, Azam walikuwa wanachukua wale watoto, umenielewa bwana, wanakwenda nao kwenye akademi zao Shule wanawafanyia interview, watakaopita wamepita, ambao yani hawafai wanawaacha. Sijui umenielewa? Ehe, sasa hawa wanataka wewe umpeleke mtoto pale kwa ada ya 400,000 kwa mwezi.
Ada ya 600,000 kwa mwezi.
Hiyo ada 600,000 ni pamoja na kiingilio. Sijui umenielewa vizuri. Fomu peke yake ya kujaza 50,000. Sasa wewe mtu kama mimi na mwanangu anacheza mpira.
Lakini mtoto anafanikiwa zaidi ya hicho ambacho alichokitoa. Sababu tumeona mafanikio ya wachezaji mpira wa sasa hivi tofauti na wa zamani.
Sawa.
Jeba hebu uliweke sawa hapo.
Mpira ni tofauti wa sasa hivi na zamani tofauti, ni kweli. Sawa. Lakini unapotaka kumsaidia mtu, maana kutafuta kipaji, kumsaidia yule mtoto. Yaani umsaidie yule mtoto ili afikie malengo yake, umsaidie. Sio kumkomoa kwa ada, maana wewe sio unamkomoa mzazi.
Kumbe pale wamewakomoa kwa ada.
Wewe wamewakomoa watoto kwa ada.
Sio kumsaidia mtoto.
Sio kumsaidia mtoto, sio kweli. Haiwezekani ada kubwa kiasi hicho. Umeelewa? Msaidie mtoto kwa kumchukua, sawa. Hata mzazi wake akaenda pale akisema bwana mimi sina uwezo, maana yake sasa wewe msaidie mtoto yule.
Sasa ungepata nafasi sasa hivi kuwashauri Yanga wanakutazama, ungewashauri walibadilishaje hili ili mradi waendane na hali ya hewa ya Watanzania?
Ewa, vizuri kabisa. Hii inatakiwa kwanza wasitishe. Kwanza wasitishe. Kwa sababu Wasitishe watakuja kufeli.
Wasitishe.
Hii wasitishe, warudi tena mezani. Sawa, warudi tena mezani, wakae, wajadili. Hawa watu wa hali ya chini tunawasaidia vipi? Maana watoto asilimia kubwa wanaocheza mpira ni watoto wa hali ya chini. Sijui umeelewa vizuri. Hata katika timu zetu hizi za Simba na Yanga, wachezaji tuliokuwa nao wazazi wao ni wa kipato cha hali ya chini. Kama tunaambiwa pale Yanga. Yanga pale tunaambiwa mpaka Mzinze kaa bodaboda. Sijui umeelewa vizuri eh? Anacheza mpira kile huku bodaboda, maana yake hakizi mahitaji yake kwenye familia yake kwa sababu hawana uwezo. Sasa leo unaanzisha shule ya mpira, unakurupuka na ada ya 400,000 kwa mwezi. Yaani utoe 600,000 kiingilio na fomu, alafu baada ya mwezi ulipe 400,000. Sasa mwandishi, labda ukipiga hesabu kwa mwaka hiyo bei gani?
Ali Shabani Kamwe amesema yeye ataanza na mwanawe kwa sababu mwanawe ni wa kike lakini atakuwa mchezaji. Ameshamchagulia kabisa kwamba awe mchezaji, mwanawe wa kike.
Atakuwa mchezaji.
Mchezaji wa mpira.
Kwa hiyo ina maana kwamba hapo subiri.
Na ataanza kuingia pale pale katika ile akademi yao.
Sasa nisikize vizuri basi. Wanawake na wanaume.
Wanawake na wanaume. Sababu sasa hivi mpira sasa hivi wanawake wanacheza na wanaume wanacheza.
Wanawake Kwa sababu unajua mimi ndio maana asubuhi hapa nilikuwa natoa maoni yangu. Sawa? Kwamba wengine wananiambia kwamba Yanga wamefungua shule ya mpira, sawa? Hawajafungua academy. Sawa? Sasa mimi nikauliza academy hii ni nini?
Ni Yanga Soccer School ndio walichokianzisha.
Yanga Soccer School, au sio bwana?
Soccer School.
Maana yake shule ya Yanga, si ndio hivyo? Au shule ya Yanga ya mpira, au sivyo hivyo?
Kukuza vipaji, wanakuza vipaji kwa maana ya watoto
Wanakuza vipaji. Sasa wao hawatafuti vipaji. Wao wanafanya biashara. Sio kutafuta vipaji. Kutafuta vipaji maana yake unaingia mtaani. Vipaji viko mtaani.
ambavyo havina chochote.
Havina chochote.
Havina uhakika hata kupata 200,000.
Umeelewa? Kuna watu humu wana vipaji lakini wanacheza mpira wa makaratasi. Sijui umeelewa watoto? Maana yake hawana hata ile hela kusema kwamba tununue labda mpira wa kujaza labda shilingi 4,000 5,000, hawana. Hawana. Sasa leo eti mwambie huyu mtoto wako ada yake ni 600,000. Mzee, mimi usione nimevaa hii ya njano hii. Hii ya njano kwanza, hii sio jezi ya Yanga. Sawa? Hii ni rangi tu mimi nimevaa kuhifadhi mwili. Sawa, kuficha. Lakini mimi ni Simba Sports OG. Lakini nasema kwamba kwa kufungua huku shule hii Yanga wamefeli.
Yanga wamefeli. Jeba Yanga, Jeba wa Simba anasema kuwa Yanga wamefeli.